Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya siku ya jana kupitia kwa bodi ya wakurugenzi na wajumbe kukaa kikao kuhusiana na mustakabali wa wachezaji kuongezewa mikataba na wachezaji kuvunjiwa mikataba na wachezaji kuuzwa, basi kumeweza kuibuka mgawanyiko wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya jina la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama the Triple C, mchezaji ambaye alirejeshwa ndani ya kikosi cha Simba akitokea RS ya Berkane kutajwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutemwa mwishoni mwa msimu. Taarifa imekaa hivi. Moja wa wajumbe wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club aliweza kuuliza na kusema kwamba kwa nini mchezaji wa Chama aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo. Ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa sasa hana umuhimu sana katika kikosi hiko, kwa sababu ukiangalia Chama anacheza kifaza anapokuwa uwanjani, bila kusahau mwamba Lusaka ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine hachezi katika ile kiwango ambacho watu wengi wamezoea kumuona. Kwa hiyo kwa upande mwingine viongozi wa kamati ya usajili wa Simba tayari wamefikia muafaka kwamba wanakwenda kumwacha mchezaji huyu kwa sababu wakiamini kwamba Chama hatakiwi tena kukaa katika squad ya Simba. Ashaifanyia mambo mengi, ashacheza vizuri Chama, lakini kwa upande mwingine ifahamike mchango wake hautokuwa mkubwa kama wakipata mchezaji ambaye atakuwa na kiu na mafanikio makubwa kuliko Chama, kwa sababu ukiangalia Chama tokea amerudi katika ardhi ya Tanzania alipata kucheza michezo mingine akacheza vizuri akiwa katika fitness yake, lakini bado wachambuzi pamoja na makocha wameona mchezaji Chama ajawa katika ile fitness yake ambayo ingeweza kumfanya awe bora zaidi na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii yote ikidhihirisha kwamba huenda Chama amechoka na kiwango kimeshuka. Kwa hiyo hii Simba wakiendelea kumng'ang'ania na kuamini kwamba Chama ndiye atakayeliokoa jazi la Simba, basi huenda likaigharimu na kuikosti klabu ya soka ya Simba kuto kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana imeweza kuleta mgawanyiko ndani ya kikosi cha Simba, baadhi ya viongozi wa kamati ya usajili wakidai kwamba Chama anatakiwa baki, huku wengine wakitaka kumpa mkono wa kwaheri mchezaji huyu ambaye alijiunga na Simba akitokea Berkane ya nchini Morocco ambapo alidumu kwa takribani miezi 6. Sasa si Chama tu ambaye panga limeweza kumpitia, basi kwa upande mwingine mpaka sasa kamati hiyo siku ya jana imeweza kupitisha wachezaji wanne. Panga lazima aliwahusu wachezaji hawa mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza mzao ambaye Simba wamempa mkono wa kwaheri ni Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni ni mzao ambaye umri wake umekwenda, kwa hiyo kwa upande mwingine Simba nao pia wamempa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa pili mzao ambaye Simba wamempa mkono wa kwaheri ambaye amemaliza mkataba ni Gadiel Kamagi Mbaga. Kwa upande mwingine Gadiel Michael Mbaga naye pia ni mchezaji ambaye atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu, bila kumsahau wachezaji wawili wa Simba ambao wana mikataba ambao watakwenda kutolewa kwa mkopo ni Yusuf Valentino Muilu ambaye Simba wanaamini kwamba kiwango chake hajakidhi kuchezea ndani ya Simba, na Jimson Mwanuke ni bwana mdogo ambaye anafanya vizuri lakini bado anahitaji kujikuza zaidi ili aweze kuwa bora zaidi, aweze kuitumikia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Jimson Mwanuke naye pia kamati imeweza kumpitisha, atatolewa kwa mkopo. Lakini taarifa kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kuachwa ndio kama tulivyokuambia hapo awali, ni mchezaji Clatous Chota Chama, Pascal Wawa, Chris Mugalu, Tadeo Lwanga. Hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa panga huenda likawahusu kwa wachezaji wa kigeni ambao siku ya jana kikao kiliweza kukaa na kupitisha. Ni Wawa, Mugalu, Chama na Luanga ndio ambao wanakwenda kutemwa ili Simba iweze kufanya sajili za wachezaji bora zaidi ambao wataisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, hatima ya Chama iko njia panda kwa sasa, aidha kubakia ama kuondoka. Lakini kwa upande wa Mwamba Lusaka mwenyewe kipindi alipojiunga na Simba alisema kwamba si jambo rahisi kuitumikia klabu ya soka ya Simba, bali alikuja mara baada ya viongozi kuhangaika na kutaka kuipata saini yake, lakini iwapo Simba watamfungashia virago vyake atarejea nchini kwao Zambia.
Kuna klabu kama Lusaka Dynamos yuko tayari kwenda kuitumikia. Power Dynamos ni klabu ambazo zimemlelea akiwa mdogo, bila kusahau Zanaco Football Club. Kwa hiyo Chama yeye atausikiliza uongozi wa Simba, kitakachoamua yu tayari kukifanya, kwa sababu alisaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili. Hiko ndicho kilichojiri kunako Msimbazi kuhusiana na Chama kuweka watu njia panda kuhusiana na swala lake la kutaka kuvunjiwa mkataba. Nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako. Je, Simba wakimvunjia mkataba Chama watakuwa wamefeli ama watakuwa wamefanya jambo la maana? Nenda eneo la comment, ka comment, natoa maoni yako kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.